Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu yeye ambaye ametuwezesha jana kusafiri kutoka Dar es Salaam kuja Makambako. Nyumbani nimeaga na mke na watoto watatu. Yeah. Wanajua kwamba niko Makambako. Lakini kipekee namshukuru sana askofu. Mimi ni mara ya kwanza kuonana naye. Sijawahi kuonana naye. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza kwa njia ya simu. Lakini jana kwa mara ya kwanza sasa ndio nimemuona na kumfahamu askofu. Mungu akubariki sana kabisa. Nimejisikia vizuri kuwa na wewe. Mimi niko Mzenga. Mzenga ni katikati ya Kisarawe na Mlandizi, kwa Wazaramo kabisa. Kwa hiyo niko huko na tayari kazi imeshaanza ya kanisa hili hili. Kama nilivyotangulia kusema kwamba Mungu awabariki. Kwa wale wanaoandika, tutajifunza somo linalohusu nguvu ya mawazo au fikra. Mwalimu Nyerere mazungumzo yake alisema alisoma kwenye kitabu kimoja kinachoitwa Biblia, akaona maandiko yanayozungumza ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu au mtu ili awe mtawala. Sasa baada ya kusoma hilo andiko tu akaanza process za kutawala. Maombolezo sura ya 5 anasema, E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Hawa watu kwa maneno haya walikuwa wanalalamika kwamba hii nchi ni ya kwetu, lakini wageni ndio wenye nafuu, wageni ndio wanaothaminiwa. Inafikia mahali ya kwamba maji na kuni tunauziwa. Hawa watu mpaka wanafikia mahali hapa, maana yake walikuwa wamewaza. Makafiri au kafiri ni mtu asiyekuwa na dini, mpagani. Huyo ndio kafiri. Japokuwa hawa wenzetu wanasema kwamba Wakristo ni makafiri, hapana. Kafiri ni mtu asiyekuwa na dini. Mawazo ndiyo kiwanda kikubwa hapa duniani. Kwa jambo lolote, liwe jema liwe baya, haliwezi likakamilika bila mawazo. Wanasema future plan. Rais Mandela pamoja na kufungwa miaka 27 akiwa gerezani, wakati anahitaji kutawala, miaka 27 haikumzuia wazo lake lisiendelee, na hatimaye akawa rais kweli wa Afrika Kusini. Mawazo au fikra pia inahitaji bidii. Ili ufanikiwe, bidii inahitajika, sio kufanya kazi kwa ulegevu. Unajua, wakati mwingine mimi najiuliza kama mtu mmoja, yani mtu na mke wake wanajenga nyumba nzuri, nyumba ya kisasa, ina geti nzuri, ina tiles. Sasa kanisa watu 300, watu 200, watu 100, inashindikanaje? Wapi mahali panapozuia? Ni kutokuelewa wajibu tuliopewa na Mungu. Na yamkini hujawahi kumuuliza ya kwamba mimi niko hapa kwa sababu gani, ili Mungu akwambie. Mawazo pia yana tofauti. Unajua, ziko familia ukimuuliza anasema Yaani sisi toka babu, sisi ni hivi hivi tu. Tena afadhali kaka yetu ndio katoka darasa la pili, lakini wengine wote hatukusoma. Hayo ni mawazo nayo. Lazima uwe na mawazo chanya na wala sio mawazo hasi. Mimi sikusoma mpaka chuo kikuu, nimeishia form 2. Tena hiyo form 2 nilisoma baadaye sana, lakini nimemaliza darasa la 7 mwaka 72. Sasa baada ya kwenda chuo cha Biblia na kufanya mtihani vizuri, ikanilazimu nisome ili kupata cheti cha form 4 kwenda kusoma Nairobi, kwa sababu Dodoma ilikuwa bado kipindi hicho. Form 1 nilisoma na vijana wadogo wadogo, mimi ndio nilikuwa mkubwa. Lakini Mungu alinisaidia, kati ya wanafunzi 41 mimi nilikuwa mtu wa pili kabisa, nilikuwa mtu wa pili. Ilipokuja form 2 kuna mambo hayo yameinuka, nikasema hapa kusoma hakupo, hapa hakupo, nikaachia. Lakini nikasema watoto wangu lazima wasome. Nikamwambia Mungu, watoto wangu nataka wasome, sio madam shule, hapana, shule wasome watoto wangu. Nikiwa kijijini, sio niko mjini, nikapanda minazi isiyopungua 50, nikapanda migomba, kwetu ni zao la biashara sana, mashina 300, michungwa mashina 80, nikapanda na mipilipili mtama hii kwenye miti 70, ili watoto wangu waje kusoma. Miti ile imekwenda, watoto hamna, miti imekwenda, watoto hamna, miti imekwenda, mingine inazeeka, mingine inafanya hivi, mingine. Sasa nakuja kupata watoto, miti ile imechakaa. Alafu niko Dar es Salaam. Kwa sababu mtoto wangu wa kwanza na miaka 14. Mtoto wangu wa kwanza, yeah, na miaka 14. Yuko darasa la 7 sasa. Lakini Mungu asiyesahau alilikumbuka hilo ya kwamba Misango aliomba watoto wake waje kusoma. Mungu akafanikisha kwa njia nyingine, watoto wangu wanasoma. Na huyu nilimwambia Mungu ya kwamba mtoto wangu wa kwanza nataka awe mwanamke, na nikampa sababu ya kwamba aje kumsaidia mamake mapema. Mungu kaikubali hiyo sababu. Mungu kaikubali. Mtoto wangu wa pili huyu nilimpa jina akiwa bado hajazaliwa, yuko tumboni, nikasema huyu ataitwa Dani, na amezaliwa mwanaume ni Dani. Mtoto wa mwisho anaitwa Shedrack. Shedrack kidogo nilimsumbua yule mama, nikamwambia anyonye miaka 3 huyu, anyonye miaka 3. Sio mwaka mmoja, miaka 2, hapana, miaka 3. Na amenyonya miaka 3. Sasa huyu ana ufahamu mpana kuliko hao walionyonya miaka 2. Nawaambia kweli. Maneno ya Mungu yanasema yatamani maziwa yasiyogoshiwa yanayoweka akili. Ndio maana Wamasai na Wamang'ati wana akili kwamba hata akimaliza kunyonya wanaendelea kunyonya maziwa ya ng'ombe. Akili inatokana na maziwa. Sio mtoto mwaka mmoja na nusu, miaka 2 unamwacha. Hapana. Afadhali huyu wa kike akifika miaka 2 afadhali, lakini sio wa kiume. Wa kiume hakikisha miaka 3, akuume ziwa asikuume, miaka 3 ienee.